Hapa nyuma yangu hii ni sehemu tu ya shamba ambalo ukubwa wake ni hekta 2000, ambayo kwa lugha rahisi ni kwa maana kwamba ili eneo lote lina ukubwa wa ekari 5000, na hili shamba ni mradi wa umwagiliaji ambao sasa upo chini ya umoja wa wakulima wadogo wadogo wa umwagiliaji wa Dakawa, wanaitwa UWAKUDA. Na hii ni miundombinu ya serikali ambayo imejengwa kwa zaidi ya shilingi za Kitanzania bilioni 24. Ni fedha ambayo imetolewa na serikali kwa ajili ya kutengeneza miundombinu, na zaidi kwa sasa imelenga kuwakomboa wananchi wa maeneo haya, kwa sababu kwamba kwa sasa hesabu iliyopo ni kwamba wananchi 931 wananufaika na mradi huu ambao wanajikita zaidi katika kilimo cha umwagiliaji, kwa maana kwamba ni kilimo ambacho kimelenga zaidi kilimo cha mpunga. Na ukitizama kwa ujumla wake, wananchi wanavyoeleza ni kwamba kabla ya huu mradi kuanza, mwananchi wa kawaida alikuwa anaweza akavuna magunia 8 katika eneo la ekari moja. Lakini baada sasa ya kuboreshwa miundombinu na wataalamu kutumia sasa utaalamu wao, kwa sasa kwa wastani katika ekari moja mwananchi anasema anavuna magunia kati ya 35 mpaka 40. Sasa hii ni mapinduzi ya hali ya juu katika suala zima la kilimo, kwa kutizama kwamba sasa miundombinu iliyojengwa na serikali imekuwa na tija kubwa kwa wakulima wetu, kwa maana kwamba sasa kile kiwango cha mavuno kimeongezeka maradufu, na ni dhahiri kabisa kwamba kwa kuendelea kuwatumia wataalamu wetu wa kilimo na ambao watakuwa sasa wao wanawapa elimu, ujuzi pamoja na teknolojia mpya, na katika ambayo itaambatana sambamba na nini na ugunduzi wa mbegu na matumizi mazuri kwa maana ya mbolea pamoja na mbegu ambazo zinaendelea kugunduliwa na wataalamu wetu kutoka kwenye taasisi zetu za utafiti. Ni dhahiri kwamba sasa hiki kilimo sasa kitakuwa ni kilimo biashara. Tutegemee mambo makubwa sana katika hiki kilimo, na sio cha mpunga tu, lakini pia kwa mazao mengine ikiwepo na mazao mengine ya bustani ambayo kwa ujumla tunaita mazao ya horticulture. Lakini pia tutatizama na namna gani ambavyo wakulima sasa wanaweza wakajikita katika mazao mengine, mfano mahindi na maharage, kwa kutumia hii skimu iliyopo hii ya Dakawa, kwa sababu hii ni moja tu ya skimu nyingi ambazo serikali inazo. Na lengo ni nini sasa? Lengo ni kwamba tunalenga zaidi kwamba malengo ya serikali ya awamu ya 5 ni kwamba ifikapo mwaka 2025 sasa tuwe na eneo la umwagiliaji ambalo sasa itakuwa ni zaidi ya hekta milioni 1. Kitakachofanya ni nini sasa? Kwa sababu tumelenga kumkomboa mkulima. Kinachofanyika sasa ni kwa serikali kuzidi kujikita namna ya kuboresha hii miundombinu ya umwagiliaji. Maeneo yote nchini ambayo tunaona yanafaa kwa kilimo cha umwagiliaji, Tume ya Taifa ya Umwagiliaji imepewa jukumu hilo kutizama ambapo tutaendelea kutengeneza miundombinu. Na hiyo miundombinu tunatizama pia mako maeneo mengi ambayo kutakuwa na vyanzo mbalimbali vya maji, lakini pia tunayo maziwa, mfano maziwa Rukwa, pia tunayo ziwa Victoria. Ukitizama yale maziwa tu kwa mfano yale na maziwa Tanganyika, yale ni maeneo ambayo yana chanzo cha kuaminika cha maji. Kinachofanyika sasa ni kwa serikali kuyaondoa yale maji kutoka kwenye yale vyanzo na kuyaleta katika miundombinu rafiki ambayo lengo iweze kumfikia mkulima. Na ndio maana tunasema kwamba tutegemee vitu vikubwa ndani ya kilimo. Tunategemea mabilionea tutawapata kutokana na kilimo. Na kwa sasa kilimo kimebadilika, kimekuwa ni kilimo biashara. Tunachotaka sasa kwa wananchi, wito wetu sisi Wizara ya Kilimo ni nini? Ni wananchi kwa nafasi zao sasa waweze kulinda hii miundombinu. Tunachotaka hii miundombinu iwe ya kudumu na iwe ni endelevu, kwa maana kwamba iweze kutumika kwa kizazi cha sasa na vizazi ambavyo vinaendelea kufika hapa nchini, kwa maana kwamba watoto, wajukuu na kila na kizazi kinavyoendelea. Sasa la msingi ni hilo kwamba lazima pia ili iende sambamba pia na kuangalia ambavyo tunaweza tukatunza mazingira yetu. Ile mifereji inayokuwa inajengwa lazima taratibu na sheria za utunzaji wa mifereji iweze kuzingatiwa, kwa maana tutizame kwenye vyanzo vyetu vya maji, tunaangalia namna gani tunaweza kutunza mazingira, lakini pia kwa kuzingatia ule umbali wa mita 60, kwa maana kwamba sasa mwanadamu kama ana shughuli yote anayotaka kufanya shughuli ya binadamu aweze kuangalia kwamba ile mita 60 aweze kuheshimu hilo kitu, lakini hiyo inaenda sambamba na kuangalia ambapo sasa tunaweza tukaweka kama ni miti, kama ni majani ambayo yatasaidia pia katika swala zima la kulinda hii miundombinu. La msingi ni hilo kwamba hii miundombinu ni ghali sana na serikali imetumia fedha kubwa. Kwa hiyo wananchi tunalo jukumu zito la kuweza kuhakikisha kwamba tunaitunza hii miundombinu ili iweze kudumu.